Vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakutana kuzitazama zile zilizo hapa na kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu na lengo letu ni moja tu, kukupasha habari ambazo ni mpya kabisa tulizozipata hivi karibuni. Unaambiwa kwamba klabu ya Young Africans imefikia makubaliano na moja kati ya mchezaji nguli kabisa kunako kikosi cha Al Hilal Omdurman ambacho kinanolewa na kocha Florent Ibenge. Mambo yanazidi kuwa mengi kutokana na kila ambacho kinadaiwa kwamba sakata la kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo basi limesimamisha kila kitu, lakini ni tofauti kabisa na kwa Rais Engineer Hersi Said. Unaambiwa mara baada ya kutoka Hispania ameenda kukamilisha mazungumzo na mchezaji huyu raia wa Burundi ambaye kwa taarifa kutoka nchini Burundi zinasema kuwa Yanga wapo hatua za mwisho kabisa kukamilisha kumalizana na winga huyo wa nchi hiyo Jean Claude Girumugisha ambaye anakipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo inanolewa na Ibenge. Winga huyo amewavutia vigogo hao wa soka la nchini Tanzania kupitia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans walikuwa kundi moja na Al Hilal Omdurman. Mechi mbili walizocheza home and away zilitosha kwa engineer kumjua kijana huyu na kuona makeke yake. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said siku mbili hizi hakuwepo nchini, anatajwa kuwa kuna wachezaji kadhaa ambao alienda kufanya nao mazungumzo kwenye kipindi hiki ambacho ligi zimesimama. Unaambiwa kama mnamjua Girumugisha ni mchamburiko kama alivyokuwa Pacome Zouzoua wa Young Africans. Kama mbavu moja itashikwa na Pacome Zouzoua, mbavu nyingine ikashikwa na Girumugisha, unajua kabisa kwamba hapa chochote kinaweza kikatokea kwa muda wowote. Mastrika wajiandae tu tia pila kimiani kutoka katika krosi za wamba hawa ambao wanatajwa kuwa kutengeneza chemistry moja kunako kikosi cha Young Africans. Bana, kama usajili huu utakwisha kukamilika, itakuwa ni usajili moja mkubwa sana kunako klabu ya Young Africans, kwa sababu pia hata wakati wa dirisha dogo la usajili Young Africans walimfika mchezaji huyu, lakini kwa taarifa ambazo zilitufikia ni kwamba uwezekano wa kuvunja mkataba haukuwepo kwa sababu fedha nyingi sana zilihitajika kuvunja mkataba wa mwamba huyu hapa. Lakini kwa sasa katika majira ya joto huenda akajiunga na klabu ya Young Africans kutokana na kwamba mkataba wake utakuwa mwishoni. Young Africans wametenga mkwanja mrefu kwa ajili ya Jean Claude Girumugisha ambaye pia katika game ambazo Young Africans amekutana na Al Hilal Omdurman, mwamba huyu ameonyesha uwezo mkubwa hadi kufikia kumshawishi Engineer Hersi Said kuweka mkwanja kwa ajili ya kunasa saini yake. Si hivyo tu, amefanya makubwa kunako mechi zote za klabu bingwa kwa kupachika mabao mengi, lakini pia kwa kutengeneza mabao kwa assist ambazo ametengeneza. Hicho kilimtosha rais wa klabu ya Young Africans kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu kwa ajili ya kumnasa mwamba huyu hapa ambaye anatajwa kuja kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho CRDB Bank Federation, ambapo kwa sasa games imesimama kutokana na international break. Kwa hiyo kipindi hicho Rais Engineer Said ameona ni wakati wake unatosha kabisa kuhakikisha kwamba anasaka wachezaji wapya ambao watakuja waitengeneze klabu ya Young Africans. Kumbuka kwamba kuna wachezaji kadha wa kadha mwishoni mwa msimu huu wataondoka klabuni hapo, lakini pia ni wakati wake sasa kuhakikisha kwamba analeta wachezaji ambao watakuwa tishio kunako klabu hiyo ya Young Africans ambayo inatajwa pia kusafiri mpaka huko ASEC Mimosas ambako pia kuna moja kati ya mshambuliaji ambaye anatajwa pia kuungana na kikosi cha Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, inaelezwa kwamba Young Africans imeanza kupiga hatua kufuata saini ya mshambuliaji wa ASEC Mimosas anayeitwa Ekua Celestine mwenye umri wa miaka 23. Tukumbuka kwamba mpaka sasa klabu ya Young Africans haijawa na mshambuliaji wa maana ambaye amekuwa akiwapa matokeo katika kila mechi kama ilivyokuwa kwa Mayele. Toka Mayele alivyoondoka Young Africans wamepita washambuliaji takriban 6 ambao pia hawajaonyesha makali kama ambayo Young Africans wanayahitaji. Huenda karata ya Ecua ikawa ni karata ambayo wameichanga vizuri kwa upande wa klabu ya Young Africans ambao wanatajwa pia kumsajili mwamba huyu hapa. Ikumbuke kwamba katika kikosi hiki hapa cha ASEC Mimosas kuna wachezaji kama watatu ambao Young Africans wameshakwisha kufungua nao mazungumzo, lakini unaambiwa kwamba kwa upande wa Ecua ni mchezaji mmoja ambaye mazungumzo yake yako mwishoni kabisa, huenda akajiunga na klabu ya Yanga Africans kunako majira ya joto dirisha kubwa litakapofunguliwa. Bana, taarifa zipo nyingi sana. Unaambiwa kwamba kuna moja kati ya mchezaji ambaye anakipiga kunako kikosi cha Police Kenya, naye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Tetesi zipo nyingi sana za sajili, na hiyo ni taarifa moja ambayo tunafuatilia ukweli wake, tunakuja kukuletea hapa muda sio mrefu ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Endapo kuna sakasaka la kutochezwa kwa dabi, lakini haimaanishi kwamba mambo mengine yasifanyike. International break ndo wakati sahihi ambapo Engineer Hersi Said ameona kwamba anaweza akatafuta wachezaji ambao watamfaa kunako kikosi chake cha Young Africans. Kumbuka kwamba Engineer Hersi mpaka sasa amebakisha miaka miwili kunako uongozi wake wa urais wa klabu hiyo ya Young Africans mpaka pale ambapo uchaguzi utakuja kufanyika tena. Huenda akaendelea kuwa rais wa kikosi hiko kwa miaka mingine minne, au huenda akatoka na akawa mtu mwingine tena ambaye atagombea nafasi hiyo, lakini kwa wakati uliobaki ni wakati wake wa kufanya makubwa. Lakini kumbuka kwamba maswali mengi yamekuwa yakiulizwa kwamba katika miaka miwili iliyobaki Engineer Hersi Said ataweza kujenga uwanja kama jinsi ambavyo ahadi zake alizozitoa kunako mikutano ya Young Africans ilivyokuwa ikifanywa. Moja kati ya ahadi kubwa ambayo aliifanya ni kuhakikisha anajenga uwanja kunako uongozi wake wa urais katika kikosi hiko cha Young Africans. Mbali na kwamba amefanya makubwa katika kuleta wachezaji wazuri ambao wamekuja kuleta impact kubwa kunako kikosi cha Young Africans na kuifanya Young Africans inyumburike, ichamburike, Young Africans iwe kubwa, iwe tishio barani Afrika na ipande katika viwango vya CAF. Bana kafanya makubwa sana, lakini haitoshi kwamba ndo asijenge uwanja, ahadi yake bado iko pale pale. Tunaendelea kumdai, wanaendelea kumdai mashabiki wa klabu ya Young Africans. Bana, taarifa zipo nyingi sana kuelekea kwa sakata hili la kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo. Unaambiwa kwamba viongozi wawili tayari wameshakwisha kujihuzuru. Nani huyu wameshakwisha kujihuzuru? Unaambiwa Steven Mgoto pamoja na nane na Almas Kasongo. Kuna nini kimetokea? Taarifa yote tunayo hapa hapa. Nikusihi kwamba endelea kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinaendelea, wamejiengua wenyewe au wameenguliwa. Taarifa kamili tunayo na ndo inayofuata kwa sasa. Endelea kubaki nasi. Bye bye.